Anauliza Muislamu swali zuri. Naomba linukuliwe swali hili. Eti tunaomba baadhi ya maimamu, tunaona baadhi ya maimamu husalisha tarawihi rakaa nne mpigo salamu moja, pia kusoma dua bila ya kuenda rukuu. Tunaomba mtujuze kuhusu hilo. Swali lizuri la kifiki kweli, na lina vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, kuswali rakaa nne kwa mpigo kwenye sala ya tarawih. Masala kwa kweli yana khilafu ndefu kuanzia zamani baina alulama. Alhanafiya wao wanaona kwamba inajuzu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa Aisha kuhusu swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 raka, alikuwa azidishi. Yusalli arba'an fala tasal an husnihinna wa tulihin, anasali rakaa nne, usiulizi uzuri wake na urefu wake. Thumma yusalli arba'an fala tasal an husnihinna wa tulihinna, kisha anasali zingine nne, usiulizii gisi ni ndefu na gisi ni nzuri, katika Ramadhani nje ya Ramadhani. Kwa hiyo madhhabu ya Hanafia wanaona kwamba inajuzu kusali rakaa nne bila kuziachanisha, na ndio maana alimamu Badruddin al-Aini kwenye Umdatul Qari alipokuwa anafasiri hadithi akasema arba, alikuwa anasali rakaa nne, ai arba rakaat, yani rakaa nne. Nafasi pengine akaweka wazi sana, yusalli arba'an, maana yake alikuwa anasali Mtume sallallahu alayhi wasallam rakaa nne, sala ya usiku ya tarawih ya Ramadhani kinyume yake na zingine. Anasema hujja li Abi Hanifa radiyallahu ta'ala anhu fi anna al-afdala fi at-tanafful bil-layl arba'a rak'atin bi taslimatin wahida, wa fi hujja an man'i dhalika kamalik, naenda pako kosa an man mana'a dhalika kamalik rahimahullah. Katika hii hadithi pako dalili ya Abu Hanifa aliyejuzisha kusali rakaa nne kwa salamu moja bila ya kutoa salamu, na pako rad kwa Imam Malik, kumradi Imam Malik ambaye kakataza hilo. Na kwenye madhehebu ya Imam Shafi'i ndio imenukuliwa wazi wazi kwamba ukisali tarawih ukasimama rakaa ya tatu, tarawih yako imekufa. Na Imam Ahmad akaulizwa, Imam Ahmad bin Hanbal, kuhusu mtu asali tarawih akasimama rakaa ya tatu hakutoa salamu kwenye rakaa mbili za mwanzo, akasema arudie, hata kama ashaanza kusoma Qur'ani arudie chini, kwa sababu lazima atoe salamu kwenye rakaa mbili. Kwa hiyo tayari pako khilafu kubwa. Abu Hanifa anajuzisha hilo na Imam Malik anakataa, Imam Shafi anakataa, na inavyodhihirika kwenye kauli ya Imam Ahmad. Khilafu ikaendelea mpaka leo. Kuna baadhi ya ulama wanafahamu kama ya hadithi ni kusali rakaa nne bila salamu, na wengine wanafahamu kwamba ni mbili mbili. Ndio huyo al-Imam Sheikh Muhammad ibn Ali ibn Adam ibn Musa al-Ethiopi, huyu ni katika mashekhe wa Maka wakubwa wakubwa, alikufa karibuni kwetu, karibuni. Vitabu vyake ni muhimu kweli, tunashauri watu. Ana vitabu vikubwa vikubwa vimesharisha hadithi. Tuko tunatafuta vitabu vya sharh ya Sunani Tirmidhi, Sunani Ibn Majah, Abu Daud na tuko tunasumbuka sana kutafuta vitabu vya Sheikh wetu Abdul Muhsin Al-Abbadi ambavyo vimeshaandikwa, tunasumbuka, tuko tunapata sauti. Tukaja kuibuka kumsikia Sheikh huyu Muhammad Ali Adam anavyo vikubwa viko tayari. Nimerejelea kuhusu hii hadithi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali rakaa nne, usiulizi uzuri wake na urefu wake. Kisha anasali nne, usiulizi urefu wake na uzuri wake. Kisha anasali tatu. Anasema rakaa nne hapa mutaswila, yani alikuwa anasali rakaa nne zenye kukamatana. Na sehemu nyingine ai arba'a rakaat mausula, zimekamatana bitaslimin wahid, kwa salamu moja. Kwa hiyo khilafu ikaendelea hivyo. Nikamwona Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema haya maneno kwenye Sharh Riyadh as-Salihin, fala kuhusu alikuwa sali rakaa nne, fala yusal an husnihinna wa tulihinna, usiulize uzuri wake na urefu wake. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema fadhanna ba'dhu an-nas annahu yusalli arba'an jami'an thumma arba'an jami'an thumma thalathan wa hadha wahmun faqad akhadhu bi dhahiri al-hadith fayuhmal hadha ala annahu yusalli arba'an ala rak'atayn rak'atayn thumma yastarih thumma yusalli arba'an ala rak'atayn rak'atayn thumma yastarih thumma yusalli thalathan hakadha yajibu an yu'mal. Baadhi ya watu wamesema kama hii hadithi maana yake ni kusali nne unapumzika kwa salamu moja, nne unapumzika kwa salamu moja, tatu kwa salamu moja. Wamekosea. Hii hadithi tafsiri yake ni nne mbili mbili unatoa salamu unapumzika, nne mbili mbili unatoa salamu unapumzika. Hivi ndio lazima ichukuliwe. Hivi ndio Ibn Uthaymeen anasema. Na Sheikh Al-Fauzan kwenye Mulakhas al-Fiqhi, kwa Ibn Uthaymeen ukitafuta utakutana ni Riyadhus Salihin juzuu ya 5 karatasi ya 128. Sheikh Fauzani akasema pia maneno makali na yeye kwenye Mulakhas al-Fiqhi, akasema alipokuwa nafasiri kuhusu salatu tarawih kwenye karatasi ya 95, ay baina kulli taslimatayn lianna tarawiha mathna mathna, yani inalazimika mtu kutoa salamu kwenye rakaa mbili mbili kwa sababu sala tarawih ni mbili mbili, wa salatu tahajjud kadhalik, na swala ya usiku ni hivyo. Waqad yaghlit ba'd a'immati almasajid alladhina la fiqha ladayhim. Hivyo ndio alivyotumia maneno kama haya magumu. Allah mhifadhi shekhe wetu. Eti kuna wakati wanaweza kukosea baadhi ya maimamu wa baadhi ya misikiti ambao hawana elimu, hawana fiqh. Fala yusallimu baina kulli rak'atayn fi tarawih au tahajjud, hawatoi salamu kwenye rakaa mbili kwenye tarawih na tahajjud. Wa hadha khilafu sunna, na hii ni kinyume na sunna. Waqad nassa al-ulamau ala anna man qama ila thalitha fi tarawih au fi tahajjud fahuwa kaman qama ila thalitha fi fajr. Na ulama wamesema kwamba atakayesimama kwenye rakaa ya tarawih ya tatu ni kana kwamba ni kama mtu mwenye alisimama kwenye alfajiri rakaa ya tatu, ai tabtulu salatuhu, yani sala ya tarawih inabomoka, haikubaliwi ukisali ukasimama kwenye rakaa ya tatu. Wali Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah jawab yaruddu ala haulai wa yubayyin khata'ahum. Na Sheikh Ibn Baz kuna rad katika watu wenye wanafanya hivyo. Kwa hiyo inaonekana kwamba walikubaliana Sheikh Ibn Baz na Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh Fauzan kwamba haijuzu kusimama kwenye rakaa ya tatu bila kutoa salamu kwenye rakaa mbili. Haijuzu kutoa kusimama na inalazimika kutoa salamu kwenye rakaa mbili. Au hiyo ni khilafu ya watu wa zamani na wa leo. Katika ulama wa leo ambao wamesupport hilo, Sheikh wetu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi Al-Badri anawakhalifu marafiki zake, anasema kuna baadhi ya ulama wamesema kwamba mtu inajuzu kusali rakaa nne bila kutoa salamu kisha kanyamanza. Sikumsikia Sheikh wetu anapinga, na Sheikh Al-Albani amenusuru hiyo kauli kwamba inajuzu kusali rakaa nne, haina neno. Watu nukuu kauli ya Sheikh Al-Albani. Sheikh Al-Albani ananukuu hadithi ya Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali rakaa nne, usiulizi urefu wake na uzuri wake. Anasema yani bitaslimatin wahida, kwa salamu moja. Qala an-Nawawi fi sharh Muslim wa hadha li bayan al-jawaz wa illa fal-afdal at-taslim min kulli rak'atayn wa huwa al-mashhur min fi'lihi sallallahu alayhi wasallam wa amrihi bi salati al-layli mathna mathna. Eti nanukuu Sheikh Al-Albani kwa Imam Nawawi. Imam Nawawi anasema hii hadithi alikuwa anasali rakaa nne, usiulizi uzuri wake na urefu wake, ni kubainisha kwamba inajuzu, lakini bora ni kutoa salamu rakaa mbili mbili, lakini inajuzu kwa sababu Mtume aliwahi kuamrisha wasali mbili mbili sala ya usiku, na yeye alikuwa anafanya hivyo. Sheikh Al-Albani anasema hivi, wa sadaqa rahimahullah fa qawlu Shafi'iyya yajibu an yusallim min kulli rak'atayn Fa idha sallaha bisalamin wahid lam tasih. Sheikh Albani anasema Imamu Nawawi alipatia kusema kama inajuzu kusali rakaa nne kwenye tarawih bila kutoa salamu. Ama baadhi ya ulama wa madhhabu Shafi'i waliposema kwamba mtu akisimama sala yake si sahihi, khilaf hadha alhadithi sahih, ina khalifu hadithi sahih wa munaf liqawli an-Nawawi biljawaz wa huwa min kibari alulama almuhaqqiqina fi almadhhab ash-Shafi'i fala udhra li ahadin yufti bikhilafihi. Anasema ni kinyume na hii hadithi na ni kinyume na kauli ya Imamu Nawawi ambaye ni wakubwa katika ulama ambao walikuwa wanafuatilia hawaigii. Ukisikia alim muhaqqiq, pako alim ambaye ni muhaqqiq na alim ambaye si muhaqqiq. Muhaqqiq maana yake haigiigii, bali anafuata dalili hata wakimkhalifu wapenzi wake, na hao ni wachache katika ulama. Kwa hiyo tunaona kwamba inajuzu kusali rakaa nne kwenye tarawehe bila kutoa salamu, lakini bora ni mbili mbili. Na ni masala ambayo nimekutana wamekhalifiana hata mashekhe wetu wakubwa wa ilmu nyumbani. Nakumbuka mimi ningali mdogo, nadhani nilikuwa nimetoka Saudia mwaka wa kwanza wa pili, nikasalisha tarawehe. Nyuma yangu alikuwepo mwalimu wangu, shekhe wangu Sheikh Ali Khamis Sompwe. Nikasali rakaa, nikasimama kwenye tarawehe raka ya tatu. Shekhe wangu akaniambia umekosea, inabidi ufanye nini? Inabidi ulete sijda tusahau. Na hilo nilikuwa nimelizoea kwa mzee. Nadhani watu wenye mdiriki mzee tarawih zake alikuwa anasali nne bila kutoa salamu ahyanan. Nikawa nimuuliza mzee, mzee akamkhalifu shekhe wetu Sheikh Ali Sompwe, wakakhalifiana hapo. Sasa nikabaki kwenye hira, sintofahamu hawa shekhe wawili ni wazazi wangu, walimu zangu, na wakubali sana, kauli sahihi ni wapi? Nikabaki nafanya utafiti wa masala. Alhamdulillah, aliyeniuliza amenikumbusha. Kwa hiyo inajuzu inshallah. Inajuzu kwa sababu hali zote zinajuzu. Wallahu alam. Ama swali lako kuhusu kunut ya witri inaombwa wapi? Kabla ya rukuu au baada ya rukuu? Na yenyewe hili swali ni kama lilotangulia, inajuzu na lenyewe inajuzu. Mara nyingi ilikuwa ni baada ya rukuu. Ukienda kwenye rukuu ukisimama ndo naomba kunut, lakini imepokelewa hata kabla rukuu. Al-Imam al-Bukhari ameandika kwenye mlango wake babu al-qunuti qabla rukuu wa ba'daha, kwenye sahihi yake babu al-qunuti qabla rukuu wa ba'daha, mlango inajuzu kuomba kunuti kabla ya kurukuu na baada yake. Na hiyo ni dalili kama Imam al-Bukhari anajihisha hilo, akaleta dalili. Nadhani hiyo inatosha kwa dalili. Haya ya pili hatutayakokota sana kwa sababu sijaona khilafu kwa hiyo, lakini ya kwanza ndio nimekokota kidogo kwa sababu ya khilafu. Wallahu a'lam.